Ili tupae. Naomba tuseme Yesu alipaa ili tupae. Yesu alipaa ili matumaini yetu yapae. Naomba tuseme ili matumaini yetu yapae. Unajua, mtoto mdogo mkiwa amefungia ufunguo ndani ya nyumba, labda mlango umejiloko, akiweza kichwa kikapita tu kwenye dirisha, kiwiliwili kitapita. Kichwa kikipita, kiwiliwili kitapita. Yesu ndo kichwa chetu. Kwa hiyo na sisi tutafanya nini? Tutapita. Usikate tamaa, yaani usibaki chini ya kukata tamaa. Matumaini yako yapae katika maisha. Unajua kwa nini yapae? Kuna kijana mmoja alifeli mtihani wa form 4, mama yake akamwambia Mungu hajamaliza hadithi yako. Na mimi nikwambie, Mungu hajamaliza hadithi yako. Usikate tamaa, anaendelea kuandika hadithi yako na anaandika vizuri. Kipenga cha mwisho bado. Mwambie jirani yako, kipenga cha mwisho bado. Naomba mtingishe tingisho, namwambia kipenga cha mwisho bado. Pointi yetu ya tatu, Yesu Kristo alipaa ili tupae, alipo mbinguni ili na sisi tuwepo. Askofu Fulton Sheen alisema kuna mambo matatu yatanishangaza mbinguni. Jambo la kwanza, niliyotegemea wawepo mbinguni hawatakuwepo. Litanishangaza. La pili, niliyotegemea wasiwepo watakuwepo. Litanishangaza. La tatu, na mimi nitakuwepo. Kwa hiyo usimhukumu mtu kwamba huyo hataenda mbinguni, atakafiri utamuinduza akati. Ambaye hajaaga dunia usimgeuze kwa kijiti. Ili mradi tuna mitihani yetu tuijibu vizuri. Kila mtu ana mtihani wake. Wanawake mna mtihani.